Muktadha sahihi inawezekana nyinyi hamjauona. Issue is not mkataba alionao ama whether ameondoka Simba or no. The issue is huu ni mchezaji ambaye hana jeraha na hana family issues.
Jeff, mimi ngoja nitoke nipigie chanzo changu hapo kingine.
Hapo sawa.
Alafu nakuja.
Sawa.
Sio Ahmed, lakini hiki ni chanzo changu binafsi ndani ya Simba.
Sawa.
Kwamba mchezaji ana injury, hana issues za kifamilia wala suspension ya ile internal hearing tunasema ama internal disciplinary action ambayo imechukuliwa dhidi yake, na klabu ipo kwenye mapambano kwa sababu Simba wanapambana kuwania nafasi ya pili.
Sema mimi
So kwangu mimi ninavyolitafsiri hili, tumekuwa tunazungumza kwamba wachezaji Simba hawajitumi, hawako committed na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nadhani huu ni mfano mzuri na inakuonyesha aina ya matatizo ambayo kweli yalikuwa yanaitatiza Simba katika msimu wao na kuwafanya washindwe ku achieve targets. Of course unajua timu kuto achieve targets ni kawaida kimaisha. Wewe Raza, kunaweza ukasema mwaka huu kuna kiwanja changu kile nataka niweke angalau msingi, mwakani nitafikisha angalau kwenye linta au kwenye sehemu fulani. You fail to achieve that, utajaribu tena. It's understandable. Hata kwenye michezo iko hivyo, lakini kwa klabu kubwa kama Simba lazima tutafute sababu kwa nini timu haijaperform vizuri. Lazima tuangalie, na mtu kama Enoch Inonga Baka ni moja kati ya wachezaji bora, ni moja kati ya viongozi kwenye timu. So watu wengi wamekuwa wanajiuliza Enoch akienda kwenye timu yake ya taifa kwa mfano anacheza vizuri, lakini performance zake Simba zimekuwa sio nzuri msimu huu. Umeelewa, zimekuwa sio nzuri na unajiuliza kwa nini inakuwa hivyo. Sasa inapotokea taarifa kama hii ama tukio kama hili, ndio unapata picha kwamba okay, maybe hawa baadhi ya wachezaji for a reason or the other, maybe hawako motivated, maybe kuna shida fulani, maybe kuna kitu hawadai, we don't know, lakini ndio hivyo tuna speculate tu kwamba kwa vyovyote hii ndio sababu kwa nini timu haikuwa imefanya vizuri, kwa sababu ya vitu kama hivi.
Chanzo changu ninachokiamini kinaniambia Henock ni mmoja wa wachezaji 6 wa Simba ambao hawatakuwepo Simba msimu ujao.
Ndio.
Kaenda Ufaransa kwa ajili ya mapumziko na kumalizana na timu yake mpya ambayo itamchukua msimu ujao.
Kwa hiyo timu iko Ufaransa.
Sasa dili imeenda kufanyikiwa Ufaransa, lakini timu iko Afrika.
Na maana yake ana mkataba, ana mkataba.
Mkataba ni hadi 2020.
Na una uhakika timu iko Afrika?
Kwa hiyo Simba
Kwa nini unaelekeza zaidi Afrika?
Simba watamuuza, si ndio?
Chanzo changu.
Chanzo chako Simba wanakwenda kumuuza.
Yaani kwa kifupi, Anauzwa. Ila mkataba wake
Jeff kakuuliza kitu kizuri, timu iko Ufaransa.
Sema Tiga na tutarudi. Mimi nakumbuka swala la Inonga kuondoka lishazungumzwa, FAR Rabat wanamtaka kutoka huko nyuma, na ikaonekana kama Inonga anaaga msimu wake wa mwisho. Sasa mambo yameingiliana hapa mwisho mwisho, mambo ya kuuza sio nini.
Wewe ni familia. Respect.